Niongezee hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye siku ukasema labda leo nitaachia audio yangu siku ama documentary yangu siku kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwaje.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nilipenda wazo lako. We wanna make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu, so everything happened is God's plan.
Any one memory that you have that you'll never forget, a happy moment with K?
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee
We would love to know. Everyone would love to know.
utajua kutakuwa na documentary, don't worry.
Swali la mwisho.
Yaani na swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia 7 sasa hivi. Lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia Konde Gang. Hili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu, na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama ni kioo wa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang, of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang ni as for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana, wenyewe wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world. Yeah.
Kwa manager. Right now tunaona record label nyingi wanarekodi, I mean wana sign wasanii ambao wanaimba bongo flava tu labda na rapping na nini. Tegemea labda mtakuja ku sign kupata waimba injili kwenye Konde Gang, labda waimba singeli.
Labda nijibie, Konde Gang is for everybody. Everybody.
Kuna hata mdada jamani mwenye swali la kumalizia.
Jamani.
Eh?
Kwa upande wangu mimi naomba niwawakilishe waandishi wenzangu kutokana na ile.
Wote wa Konde Music Worldwide wana video, kila msanii ambaye unajua Konde Music Worldwide ana video zaidi ya 5. Killy ana video 4, kashatoa moja, zimebaki 4, na tunategemea kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine. Lakini Cheed pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo ya Killy leo ya Cheed ukatoa kesho, itakuwa kama ni bendi tena. Wale ni solo artist, kila mtu anajitegemea. So atakuja Killy atatoa ngoma nyingine, toa ngoma nyingine tena, tutafanya collaboration mpaka za nje, then Cheed atakuja. Kila mtu project zake ziko tayari. Yeah.
One last question. Kuna moja ya interview inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya producer mkongwe tu hapa Bongo ambaye pia alikuwa ni judge kwenye mashindano ambao umewahi kushiriki. Akataja majina ya wasanii ambao anahisi hawana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Jina lako pia lilikuwa mentioned pale na akasema nyinyi mnategemea kiki sana kwenye hiyo comment ambayo ameitoa yeye, lakini pia the way ambavyo tunaona wasanii wa Bongo mnafanya vizuri ukiwemo wewe. Diamond yuko sasa hivi kwenye nominations za BET. Kuna kampeni ilianzishwa ya kumtoa kwenye yale mashindano ikiwa kwamba watu hawapendi the way ambavyo yeye anaendesha muziki wake. Ukiwa wewe pia kama mmoja wa wasanii ambao uko kwenye movement ambazo anazifanya jamaa, take yako pia nataka kuisikia iko wapi kwenye movement za namna hiyo. Inakuonyesha nini wewe ukiwa kama msanii?
Nianze na lipi sasa hapo?
Anza la kwanza, la pili fresh.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona.
Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye naheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msahafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo. Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu aone huyu ni 6 wakati ni 9 au unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, kama niishie hapo.
Naomba niongezee hapo. Samahani. Naongezea hapo. Naongezea hapo.
Ilikuwa swali la mwisho, umeuliza maswali mawili.
Naongezea hapo. Naisema hii nahisi naweza nikaiweka kama ushauri pia. The way ambavyo mnapokuwa mnatoa mawazo yenu kwa watu.
Sasa ushauri unataka nijibu au nifanye nini?
No, yani hii sasa naiweka sawa.
Basi shauri watu wengine.
Sikushauri yani. Labda.
Tunaomba tuishie hapo tafadhali.
We're very, very, very excited to partner with Harmonize to bring you exclusive concerts, music videos, and shows. We partnered with one of the biggest artists in the world, one of the biggest artists in Africa, one of the biggest artists in East Africa. And for so long, what we've seen is East Africa Harmonize is doing the same numbers that we see in US, in UK, but they're not receiving enough recognition and enough financial compensation as they deserve. So Ceek wants to bridge that gap. So if you look at our platform, we've integrated MTN, we've integrated MoMoPay, we're in the process of integrating M-Pesa, Tigo Pesa, to make sure that the artists can be fairly compensated for every single thing that they put out there. And what makes us extra special is we also have cryptocurrency on our website. So the artists will be able to create content, free content and paid content for all their fans. So we're very excited to partner with Harmonize. We have so many things coming out, and our main aim is that whether you're in Tanzania, whether you're in the US, whether you're in the UK, you should be compensated the same way for your streams as all the artists. It shouldn't matter where you're from. You should be compensated fairly. So what we're doing is the platform gives artists to sell tickets to fans, like they will if they're doing a concert anywhere else. And obviously we know COVID slow down the concerts and slow down so many things. So the platform gives all these artists a chance to put their content on the website, and the fans can support them, whether it is watching some of the free content out there or the paid content. So what I would say is everyone should register for free on www.ceek.com. So that's ceek.com. So Harmonize, we're so excited to partner with you, and I can't wait for the world to see what we've been working on.
Mkalimani anaingia sasa. Kikubwa alichozungumza nisingependa kutafsiri, lakini ningependa tu kuzungumza the same topic. Kwamba leo tuna launch Ceek. Ceek ni platform kama unavyoona platforms nyingine. I mean, kama unavyoona YouTube, kama unavyoona Spotify, kama unavyoona Deezer, kama unavyoona Audiomack na platforms zingine zote. Lakini utofauti ukoje? Ceek wana pay more kuliko platforms nyingine.
Lakini pia Seek ni platform ambayo unaweza kuweka content zako watu wakaangalia for free, au unaweza kuuza, yani kwamba ukitaka kuangalia video yangu unatakiwa ulipie labda $5 mfano, au ulipie 10,000. Na unalipaje? Unalipa through Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, nini, Easy Money, mitandao yote. So ni platform nzuri kwa watu ambao wako tayari kusupport wasanii wao, lakini pia ni platform nzuri kwa wasanii kuuza content zao na to be more paid. So unachotakiwa kufanya ni kudownload w.seek, ukatazama live concert. Mimi binafsi nimefanya live concert yangu nadhani at the end of June, kuanzia labda tarehe 30 au tarehe 31, nitaconfirm baadaye, itakuwa live, haitapatikana sehemu yoyote zaidi ya Seek. So the all East Africans, mafans game muziki wa Tanzania, ni wakati sasa hivi wa kudownload application Seek na uwe connected.